Ndugu mtazamaji, tunaendelea. Unaona hii hapa, umeugundua ni mmea gani? Ehe, nakwambia hii imetoka kwa garden. Leo tulikuwa na dandelion pamoja na huu mmea. Huu mmea bwana inajulikana kama plantago. Plantago. Unajua plantago? Kuna aina mbili za plantago. Ya, kuna Plantago lanceolata na kuna Plantago major. Plantago major majani yake ni mapana, mapana sana. Nafikiri wataalamu wananielewa, ni mapana sana. Lakini Plantago lanceolata ndio hii hapa, ambayo majani yake yenyewe sio mapana, ni marefu namna hii. I say Plantago ni dawa, asikwambie mtu. Plantago major na Plantago lanceolata. Sasa leo nakuletea Plantago lanceolata. Siku nyingine nitakuletea Plantago major. Ya, ina faida kubwa sana Plantago lanceolata kama inavyoonekana. Kwanza inasaidia sana kikohozi. Kikohozi na makohozi, chai yake inafanya vizuri sana. Ina kemikali za anti-inflammatory, inapambana na vimbezi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Chai yake ni nzuri sana kwa vidonda za aina mbalimbali, ziwe ni za nje kwa kuoshea ama kwa kunywa, itakusaidia sana. Lakini pia inasafisha sana damu, kama vile unavyoona dandelion iko vizuri sana Plantago lanceolata, na pia ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ya, kama una gesi ama tumbo halijakaa vizuri, tumia Plantago lanceolata. Ya, unatumia majani yake haya, ni nzuri sana, itakusaidia sana. Pia ni nzuri sana kwa UTI, kama unavyoona dandelion zinataka kufanya kazi moja na kwa ini na figo. Ukichukua Plantago lanceolata ukachanganya na dandelion, I say utapata matokeo mazuri sana. Tumia chai yake. Ndugu mtazamaji, nafikiri umeona Plantago lanceolata, nitakuletea Plantago major. Ya, hii ni ERASTOBE Food Product.